Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ndugu mtazamaji, ni wakati mwingine tena nipende kukukaribisha katika mfululizo wa masomo yetu haya tunapoangazia kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Na kiuhalisia nina imani na nina uhakika kabisa unaendelea kubarikiwa.
Amina.
Endelea kufuatilia masomo yaliyopita, lakini na somo la siku ya leo nalo ni somo makini sana, maana Yesu anakuja duniani tena, na kabla ajaja duniani mara ya pili, tumegundua habari njema ya ufalme ihubiriwe kwanza. Leo ninakuleta katika somo tena makini sana linalosema vazi la kipagani sehemu ya tatu, ndilo ambalo tunaenda kuangalia katika masaa haya. Vazi la kipagani sehemu ya tatu. Tuombe tunapoanza masomo yetu haya. Baba yetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, tunakushukuru, tunasema asante kwa upendo wako, jina lako litukuzwe.
Amen.
Siku ya leo imekupendeza watoto wako tujifunze somo la pekee sana. Yako mafundisho yaliyoonekana kama vazi jema katika maisha ya wokovu, lakini katika uongozi wako kumbe ni vazi la kipagani. Funulie kwa Roho wako Mtakatifu, nitumie kama kinywa tu, lakini ujumbe Bwana ukatoke kwako.
Amen.
Mbariki ndugu mtazamaji anayefuatilia masomo haya, yule rafiki ambaye yuko nyumbani, yupo mahali fulani kwenye kazi zake. Bwana mbariki anapofuatilia masomo haya. Siku moja Bwana akawe ni miongoni mwa washindi tukikulaki mawinguni. Ndivyo tunavyoomba na kuamini na kushukuru kwa jina lako Yesu, amina.
Amen.
Somo la leo ndugu mtazamaji, vazi la kipagani sehemu ya tatu. Wito wangu ni ule ule. Kwa nini tujifunze masomo haya na kwa nini tuzingatie sana masomo haya? Maana Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema maneno yafuatayo. Ndiyo,
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji, ndiyo,
akihubiri katika nyika ya Uyahudi
akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema,
na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huo ndio ujumbe wa siku hizi za mwisho, ndugu mtazamaji. Hatupaswi tu kuelewa. Wito ni huu, tutubu kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 14, miongoni mwa matukio ambayo Yesu aliyaeleza habari ya kuja kwake duniani mara ya pili, alisema maneno yafuatayo. Lakini pia unabii huu wa Mathayo 24 ulikuwa unazungumzia habari ya uangamivu wa mji wa Yerusalemu. Lakini kwa awamu ya pili alikuwa anazungumzia habari ya kuja kwake duniani mara ya pili. Miongoni mwa matukio ambayo Yesu aliyasema habari ya kuja kwake ni hii. Mathayo 24 mstari wa 14, Biblia inasema,
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, ndiyo,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndiyo,
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
hapo ndipo mwisho utakapokuja. Mwisho wa dunia hautakuja mpaka habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni kote. Hicho ndicho ambacho Yesu anakisema, ndugu mtazamaji.
Amen.
Na habari hizi za ufalme lazima watu tuelewe, ndugu mtazamaji. Yesu anachokihitaji tuelewe, tumuelewe Yesu na tuelewe mahali tulipofikia na nini cha kufanya maadamu nafasi ingalipo, maadamu neema inaendelea kusihi katika ulimwengu tulio nao. Sasa leo katika sehemu ya tatu tumegundua sehemu ya kwanza mafundisho ya uongo. Sehemu ya pili tumegundua sikukuu za ajabu sana zimeletwa katika ulimwengu wetu leo.
na watu wamezani kwamba ni sikukuu ambazo zinampendeza Bwana katika sehemu ile ya pili. Lakini sehemu ya tatu tunaangazia sikukuu zingine makini sana ambazo zimeonekana kupendwa sana na watu, lakini kiuhalisia hazileti utukufu mbele ya kiti cha enzi. Hata Biblia yako hii tutaisoma ambayo umeshika hapo, ndugu mtazamaji, mkini umeshika unafuatilia, utagundua jambo la pekee. Hata sikukuu hizo ambazo chanzo chake sio neno la Mungu, kwa kweli hata Mungu amesema anazichukia. Sasa kama Mungu anasema anazichukia, hazina haja ya kuendelea kuzitii.
Amen.
Iko sikukuu inayopendwa pia katika ulimwengu wetu leo, Pasaka. Nazungumzia hapo leo ili uelewe maana ya Pasaka. Pasaka ilianzia wapi? Ilianzia wapi? Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma hadi mstari wa 7. Ona Biblia inavyosema habari ya Pasaka. Alafu ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, linganisha kinachozungumziwa kwenye Biblia na ile inayosherekewa na maelfu ya watu leo. Je, ndicho ambacho kinaelezwa kwenye Biblia? Biblia inasema
Bwana akanena na Musa na Haruni
Bwana ananena na Musa pamoja na Haruni, ndiyo,
katika nchi ya Misri,
katika nchi ya Misri, akawaambia,
akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, ndiyo,
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
utakuwa ndio mwezi mwanzo wa miezi katika mwaka kwa wana wa Israeli, ndiyo.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3,
Semeni na mkutano wote wa Israeli,
Yesu ndiye anayenena hapo, ndugu mtazamaji, anamwambia Musa na Haruni, semeni na mkutano wote wa wana wa Israeli, ndiyo,
mkawaambie,
wakawaambie
siku ya 10 ya mwezi,
siku ya 10 au tarehe 10 ya mwezi, ndiyo,
siku ya 10 ya mwezi huu, kila mtu atatwaa mwana-kondoo.
kila mmoja atachukua mwana kondoo. Sasa hilo ni fundisho makini sana. Injili ya Yohana 1:29 ya Biblia inaeleza jambo makini sana, maana kule Mungu anamwambia Musa na Haruni wawaambie wana wa Israeli kila mmoja atwae mwana kondoo. Ilikuwa na maana gani katika fundisho la kiroho? Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, Biblia inasema ndiyo,
Inasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake,
Yohana anamwona Yesu anakuja kwake, ndiyo, akasema
akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu
tazama mwana kondoo wa Mungu. Anawaambia kina Filipo, tazama mwana kondoo wa Mungu, ndiyo,
aichukuae dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sasa yule mwana kondoo katika kitabu kile cha Kutoka walioambiwa wana wa Israeli wamchukue, ilikuwa ni ishara ya Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni ishara ya Yesu, ndiyo. Wanaambiwa jambo la kwanza wachukue mwana kondoo, ni ishara ya Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu atakayeangikwa pale msalabani.
Amen.
Ndiyo,
Kwa hesabu ya nyumba ya baba zao,
kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
Mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Ndiyo, hilo ndio lilikuwa agizo la Yesu Mwokozi wa ulimwengu aliyewakilishwa na mwana kondoo, ili wana wa Israeli waelewe jinsi Mungu anavyoshughulika na wokovu wa wanadamu. Ndiyo.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4,
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo,
kama watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, ndiyo,
basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja.
agizo la Yesu, Hakutaka tu nyumba moja waokolewe, alitamani hata majirani zao nao pia waokolewe.
Amen.
Ndugu mtazamaji, agizo la Yesu hatamani tu peke yako uokolewe, anatamani ndugu pamoja na jirani yako ambaye hajamfahamu Yesu naye aokolewe.
Amina.
Hivyo mwalike ndugu jamaa na marafiki wanapoendelea kufuatilia masomo haya, Yesu anatamani nao pia waokolewe. Endelea.
Kwa kadri ya hesabu ya watu,
Kwa kadri ya hesabu ya watu,
kwa kadri ya ulaji wa kila mtu,
kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndiyo
ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo.
ndivyo atakavyofanya kwa hesabu yao ya mwana kondoo. Ndiyo.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5,
Mwanakondoo wenu atakuwa hana hila.
mwana kondoo asiwe na hila. Kwa nini? Yesu tumegundua ndiye mwana kondoo. Yesu hakuwa na hila, hakuwa na dhambi yoyote.
Amen. Amina.
Ndiye anayeweza kubeba dhambi za wakazi wote wa duniani, ni Yesu peke yake.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wakichukua kondoo ambaye ana changamoto au ana shida fulani katika mwili wake, ni ishara ya kwamba Yesu alikuwa mdhambi. Kwa hiyo waliambiwa wachukue mwana kondoo ambaye hana hila, hana dhambi, hana doa wala waa lolote lile. Ni tabia ya Yesu jinsi ilivyo. Ndiyo,
Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila,
mwana kondoo atakuwa hana hila, ndiyo,
mume wa mwaka mmoja.
mume wa mwaka mmoja, ndiyo.
Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi.
Watamtwaa kondoo au mtoto wa nani? Wa mbuzi.
Mbuzi.
Hilo ndio lilikuwa agizo la Yesu mwenyewe, ndiyo.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6,
Nanyi mtaweka hata siku ya 14
wataweka mpaka siku ya 14, ndiyo,
ya mwezi ule ule,
ya mwezi ule ule walioambiwa ndiyo mwezi wa kwanza katika mwaka, ndiyo.
na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Biblia inasema yule kondoo atachinjwa jioni, ikiwa ni ishara ya Yesu alikufa msalabani, ilikuwa ni saa za jioni. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndicho ambacho agizo la Yesu mwenyewe anawaagiza Musa pamoja na Haruni, ndugu mtazamaji. Ndiyo.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7,
Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika vizingiti cha juu
hilo ndilo ambalo Yesu alikuwa analihitaji walifanya. Yule kondoo baada ya kuchinjwa, damu walikuwa wanaenda kupaka kwenye vizingiti vya milango ya nyumba. Hilo ndo lilikuwa agizo la Yesu, ndiyo,
katika zile nyumba watakazomla.
katika zile nyumba ambazo watamla. Ndiyo, shia tu hapo.
Mstari wa 8.
Sasa nikwambie ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, kwa nini wachukue damu wakapake kwenye vizingiti vya miimo ya nyumba? Damu yake wakapake mle. Nitakwambia, na ndicho ambacho kinaendelea leo, na utaelewa maana halisi ya Pasaka.
Amen.
Kitabu hicho cha Kutoka sura ya 12, soma mstari wa 12 hadi 14. Biblia inaeleza, inasema kwa nini wapake kwenye ile miimo ya nyumba? Ndiyo,
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo.
kumbe Yesu atapita kwa umbo la malaika katika nchi ya Misri usiku huo. Ndugu mtazamaji, dunia tulipofikia, tupo katika nyakati za giza, tuko kipindi cha kutisha sana. Ndio wakati ambapo Yesu anatamani damu yake iliyomwagika pale msalabani ipakwe katika moyo wako. Ndicho ambacho Yesu anakitamani. Mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Ndiyo,
Nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri.
Yesu anasema atawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika Misri. Kuna tukio linaelezwa hapo. Wana wa Israeli walikuwa Misri, lakini baada ya kuwa Misri, Saa ya kuwatoa Misri utumwani ilikuwa imefika. Musa na Haruni wanaagizwa na Mungu waende moja kwa moja kwa Farao, lakini Farao anakataa. Wakati Farao anakataa, mapigo kadhaa katika kitabu cha Kutoka ukisoma sura ile ya 6, sura ya 7, sura ya 8, sura ya 9, sura ya 10, sura ya 11, utakuta mapigo kadhaa ambayo yalitokea katika mji wa Misri kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli. Ndicho ambacho, ndugu mtazamaji, Yesu anashughulika pamoja na roho yako. Yesu anatafuta ili ndugu mtazamaji na wewe pia uweze kuokolewa.
Amina.
Ndiyo lengo la masomo haya, ndugu mtazamaji, uweze kufanya maamuzi ya wokovu wako, maana Yesu anakuja duniani mara ya pili.
Amina.
Kwa anasema usiku atapita, wazaliwa wa kwanza wote watakufa. Ndiyo.
Katika nchi ya Misri wa mwanadamu na wa mnyama,
Na wa mnyama, wanyama wote watakufa. Ndiyo.
nami nitafanya hukumu juu ya miungu
Hiyo ilikuwa ni ishara ya hukumu katika mji na taifa lile la Misri. Ndiyo.
miungu yote ya Misri.
Miungu yote ya Misri.
Mimi ndimi Bwana.
Anayesema hapo ni Yesu, kamanda mkuu wa jeshi la mbinguni.
Amen.
Anatangaza na wapa maagizo kiasi kwamba wakikosea jambo moja tu, wokovu kwao hakuna. Kuna mtu anaweza akasema, mbona nipo kwenye kanisa fulani, sisi Sabato, hiyo ilishapitwa na wakati. Sikiliza, ukikosea agizo moja tu, wokovu kwako haupo, haupo. Maana Yesu hapendezewi na uaminifu wa nusunusu. Yesu afurahii eti unaonekana mwaminifu wa nusunusu, hiki unasema hiki tushike, hiki tusishike. Silo ambalo Yesu anatamani ulifanye. Anatamani chochote anachokuagiza ukitendee kazi.
Amina.
Ndiyo.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo.
Ile damu, yule malaika atakapopita katika mji wa Misri, atakapoona kuna nyumba ambayo imepakwa damu, atajua huyu ni mtoto wa Mungu. Sasa nikwambia kinachoendelea leo, dunia yetu inakaribia kwenye maangamizi ya kutisha sana. Watakaookolewa, watakaolindwa ni wale waliosalimisha maisha yao wakampokea Yesu, ndio watakaolindwa.
Amen.
Wakati dunia hii itakapotikiswa na kishindo kisicho cha kawaida, watakaopona ni wale wenye damu ya Yesu katika mioyo yao, walimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amen.
Maana matukio haya yanapoendelea na matukio ya kutisha yatakapoendelea katika dunia hii, Yesu atakapoleta hukumu katika dunia hii, hata kuona wewe, ataona picha ya Yesu na picha yake pekee imechorwa katika maisha yako.
Amina.
Ndiyo.
Nami nitakapoiona ile damu,
Naye atakapoiona ile damu,
nitapita juu yenu,
atapita juu yao,
lisiwapate pigo lolote likawaharibu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu.
lisiwapate pigo lolote, ili wawe salama, watunzwe kwa damu ya Yesu. Sasa nisikilize ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya. Baada ya maelekezo hayo kutolewa kwa wana wa Israeli, kuna baadhi ya Wamisri waliamua nao kufanya hivyo. Yule malaika alipopita walipona. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa haijalishi kwamba maisha yako ni machafu kiasi gani, haijalishi kwamba maisha yako majirani wamekucheka. Hata wakati fulani unaposema ninaamua kubatizwa kumfuata Yesu, unaanza kujifikiria kwamba majirani watanicheka, majirani watakucheka. Sikiliza, utapona kwa jina la Yesu utakapoamua tu kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndugu mtazamaji.
Amina. Amina.
Kwa hiyo usiku inapofika, yule malaika anapita. Ndugu mtazamaji, alipita juu. Kwa lugha ya wenzetu kule Kizungu anasema ni pass over, ndiyo maana ya Pasaka. Na wewe ndugu mtazamaji, yamkini ni shahidi, Sasa ndiko ninakoelekea. Lengo la hili somo ni nini? Nimekwambia kuna sikukuu mbalimbali zinaendelea katika ulimwengu wetu leo, na watu wameaminishwa mafundisho ya uongo kabisa. Sehemu ya pili tuliona habari ya Christmas na watu wakazani ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini umeona aliyezaliwa pale sio Yesu, alikuwa ni Tamuzi. Sasa somo la leo nifuatilie kwa umakini sana habari ya Pasaka. Pasaka maana yake ni hii kwamba kwa sababu ya yule malaika aliyepita Misri kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli watoke utumwani, katika maisha yetu ilikuwa inamwakilisha Yesu atakaposhughulika na wokovu wa mwanadamu kupitia kifo chake pale msalabani.
Amen.
Hiyo ndiyo maana ya Pasaka. Sasa wengine wameaminishwa kwamba ni siku ya kufufuka kwa Yesu, lakini nikwambie kupitia kifo cha Yesu pale msalabani, hata wewe ndugu mtazamaji, haijalishi maisha yako yamechafuka kiasi gani, kama utaenda kwa Yesu jinsi ulivyo, atakupokea.
Amina.
Maana Mathayo 11:28, 29 Biblia inasema maneno yafuatayo, alafu tutarudi hapo kwenye kitabu hicho cha Kutoka. Neno la Mungu linasema mambo kadhaa makini sana, ndugu mtazamaji, mambo makini sana katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 na 29. Ona ndugu mtazamaji, wito wa Yesu. Ndiyo,
Njooni kwangu
njooni kwangu
ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa,
ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Ndiyo, naye Yesu anasema atatupumzisha.
nami nitawapumzisha. 29.
29, tujitie nira yake, tujifunze kwake,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
kwa sababu Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ukitaka raha na furaha ya kweli, mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Sasa katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 12, endelea kusoma hadi mstari wa 14. Biblia inaendelea inasema 14,
14. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu.
siku hii wanaambiwa wana wa Israeli itakuwa ni ukumbusho kwao. Lakini hata wewe ndugu mtazamaji, pamoja na mimi na mwanadamu yeyote anapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa ni Mwisraeli.
Amen.
Ndiyo,
Nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana.
itakuwa ni sikukuu, sio kwa ajili ya padre, sio kwa ajili ya paroko, sio kwa ajili ya kasisi, sio kwa ajili ya mchungaji au kiongozi fulani. Ni sikukuu kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Ndiyo,
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote.
itakuwa ni sikukuu katika vizazi vyao vyote hata leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ndio wito wa Yesu, ndiyo,
Kwa amri ya milele.
kwa amri ya milele pamoja na wewe ndugu mtazamaji.
Amen.
Nenda mstari wa 17. Ona Biblia inavyosema. Jambo lingine makini sana, lengo la hiyo sikukuu ya Pasaka. Ndiyo inasema
Inasema, nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyotiwa chachwa.
wanaambiwa waitunze sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Kwa nini? Kwenye hiyo hiyo sikukuu waliamriwa watengeneze mikate isiyotiwa chachu. Leo watu wanaita kwa lugha nyingine wanasema ni kama mila. Ndicho ambacho kinazungumzwa hapo, na ilikuwa ni fundisho la kiroho, ndugu mtazamaji. Wanaambiwa wasiweke chachu. Kwa nini? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 6, 7 na 8. Ona Biblia inavyosema jambo makini sana, habari hiyo ya kwamba hiyo mikate isiwekwe chachu. Je, kwa nini isiwekwe chachu? Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, mstari wa 7 na mstari wa 8. Ndiyo, soma ndugu msomaji. Biblia inasema maneno makini sana yanayoeleza habari ya kutokuweka chachu katika mikate hiyo ilikuwa na maana gani? Ndiyo, mstari wa 6,
Mstari wa 6. Kujisifu kwenu si kuzuri.
kujisifu kwetu si vizuri.
Hamjui kwamba chachu kidogo hulichachusha donge zima?
Hatujui kwamba chachu kidogo hulichachusha donge zima? Hilo ni swali. Ndiyo,
Basi jisafisheni,
Basi tujisafishe pamoja na ndugu mtazamaji, ndiyo
mkatoe ile chachu ya kale,
tukatoe ile chachu ya kale,
mpate kuwa donge jipya,
tupate kuwa donge jipya,
kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
kama vile tulivyo hatukutiwa chachu.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa.
Kwa maana Pasaka wetu, nilikwambia wakati tunaanza, yule kondoo aliyechukuliwa ilikuwa ni ishara ya Yesu. Hapo anasema Pasaka wetu sio Tamuzi, sio kasisi, anasema ni Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo, hadi mstari wa 8,
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
yaani Kristo.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8,
Basi na tuifanye karamu,
na tuifanye karamu
si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya,
si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya.
bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli.
Ndiyo Yesu anachokihitaji katika Pasaka hiyo tunavyoazimisha habari ya kafara yake pale msalabani. Lengo anataka moyo wangu na moyo wako ndugu mtazamaji usafishwe kwa damu yake.
Amina.
Hilo ndilo lilikuwa. Kwa hiyo tunapoazimisha Pasaka ni ishara ya kwamba kupitia kifo cha Yesu pale msalabani, wanadamu wote katika dunia hii tunaokolewa.
Amen.
Tunaokolewa.
Amen.
Na nikwambie ndugu mtazamaji, unavyoenda kwa Yesu anasamehe dhambi zetu kabisa. Hicho ndicho ambacho Yesu anakisema.
Amina.
Sasa nikulete leo. Utaniuliza, mbona sasa leo hii Pasaka wanasema wanaazimisha habari ya kufufuka kwa Yesu na wengine umewahi fuatilia kama kweli Yesu alifufuka kama Wakristo mbalimbali wanavyoamini kwamba Yesu alifufuka? Je, alifufuka tarehe tofauti tofauti? Hicho ndicho ambacho unapaswa kujiuliza. Maana leo unakuta kuna mtu mmoja aliniuliza, mbona Pasaka mwaka huu ni mwezi wa 4, miaka mingine mwezi wa 3, miaka mingine mwezi wa 4, miaka mingine mwezi wa 3. Kwa nini inakuwa hivyo? Nifuatilie kwa umakini sana, fuatilie kwa umakini. Sasa nisikilize ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya makini sana, masomo haya makini sana. Sikukuu ya Pasaka inayosherekewa leo na makanisa mengi hasa ya Kiprotestanti yalianzia katika jamii za kipagani. Lengo lake lilikuwa ni nini? Katika miaka ya nyuma kabisa, kipindi ambacho Ukristo ilikuwa ni zama za giza kabisa, na nitakwambia ukweli ulio halisi, amua wewe kufuata au kukataa, lakini nitakwambia ukweli wote, asili ya Pasaka jinsi ilivyoanza. Maneno makini sana ambayo unapaswa kuyaelewa. Sasa wapagani walikuwa na mungu wa kipagani, ndugu mtazamaji, na huyo mungu wa kipagani ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa anaabudiwa sana, alikuwa anaitwa Easter. Katika jamii zingine alikuwa anamuita Easter. Ndio maana Pasaka leo si ajabu unasikia inaitwa Easter. Huyo Easter au Easter alikuwa ni mungu wa kipagani ambaye alikuwa anaabudiwa na wapagani. Wakati wanamwabudu wapagani, kuanzia mwezi wa 11 wa 12 kilikuwa ni kipindi cha baridi kali sana. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, jua lilikuwa halionekani. Sasa kutokana na hicho, inapofika mwezi wa tatu, hususan kuanzia tarehe 21 ya mwezi ule wa tatu mpaka tarehe 25 ya mwezi wa nne, kwa wale wanasayansi waliosomea masuala ya jiografia, kuna siku zinaitwa equinox, kwa maana ya kwamba kipindi ambacho usiku na mchana kasi yake ya muda inakuwa ni sawa. Sasa katika majira hayo ndicho kipindi ambacho jua lilikuwa linaonekana angalau linachomoza. Sasa wakati kipindi hicho cha equinox jua linachomoza, watu wakaanza kuamini kwamba aliyesababisha jua lichomoze, waliamini ni huyo mungu wa herufi ndogo aliyekuwa anaitwa Ishtar. Kwa hiyo wakawa wanaendelea kumwabudu huyo mungu wa Ishtar ambaye baadaye wakaja kumwita kama Easter. Ndiyo leo ambayo Pasaka haiitwi. Wengine ukiwauliza habari ya kwamba Pasaka kwa Kiingereza eti wanasema inaitwa Easter. Sio Easter. Pasaka kwa Kiingereza ni Passover, maana yake pita juu, kama tulivyoona katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 12. Sasa kwa nini tujifunze mambo haya wakati wapagani wanasherekea sikukuu hizi? Ndugu mtazamaji, wakati wanasherekea sikukuu hizi, nikwambie jambo makini sana, habari ya Pasaka. Wakina Konstantino yule niliyekwambia katika sehemu ya pili masomo yaliyopita, walivyoingia tu katika Ukristo, sikukuu hizo zikachukuliwa zikaingizwa katika Ukristo, na watu wakaendelea kusherekea wakizani kwamba ni sikukuu halisi. Lakini nimekwambia kipindi hicho wakati jua lilipokuwa linachomoza ni kuanzia tarehe 21 mwezi wa tatu mpaka tarehe 25 mwezi wa nne. Ndio maana fuatilia historia yote. Sikukuu ya Pasaka utaikuta ni kuanzia tarehe 21 mwezi wa tatu hadi tarehe 25 mwezi wa nne, hapo katikati, tarehe za hapo katikati ndio utaikuta Pasaka. Sasa kutokea hapo Wakristo wakaaminishwa, na swali likaja, je, tutawaambiaje watu sikukuu hiyo tunavyoleta katika Ukristo? Wakaambiwa tuwaambie Wakristo ni siku ambayo Yesu alifufuka. Kwa hiyo ikaingizwa hapo. Sasa nikwambie, wakati imeingizwa hapo, nikurudishe somo lililopita, somo la pili. Yule mtoto ambaye alizaliwa aliyekuwa anaitwa Tamuzi. Baadaye historia iko wazi kabisa, nimekwambia tafute kitabu kinaitwa Ijue Barabara Sikukuu ya Pasaka au Noeli, imeelezwa pale ukurasa wa 56. Sasa Tamuzi alikuwa anapenda mambo ya kuwinda. Sasa siku moja baada ya kifo chake kilipofika tu kifo chake, naye akafa kama baba yake alivyokufa Nimrod, japo baba yake alikuwa sio Nimrod. Nikwambie tu ukweli huu, baada ya Tamuzi kufa, watu wakaaminishwa, wakaambiwa kwamba Nimrod Tamuzi hajafa, alienda kuwinda. Baada ya kwenda kuwinda, wakaamini kwamba na wakaaminishwa hata wapagani kwamba alivyoenda kuwinda. Baadaye inaeleza historia wazi kwamba wakawafundisha watu Tamuzi alikuwa amekufa kwa sababu aliliwa na nguruwe mwitu, kwa sababu alikuwa ameenda kuwinda. Sasa kitendo kile, na wakafundisha watu ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa kwa sababu Tamuzi alikuwa ameliwa na nguruwe mwitu, wakatangaza ile siku ilikuwa ni Ijumaa, ndo mpaka leo watu hawali nyama, ndo Ijumaa Kuu unayosikia leo. Sasa nikwambie jambo makini sana, katika sikukuu hiyo, siku ile ya Ijumaa ambapo Tamuzi alikufa ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ona kilichokuwa kinafanyika. Fungua pamoja nami Biblia yako, kitu makini sana kilichokuwa kinafanyika, kitu makini sana. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 23. Hata kipindi cha wana wa Israeli walisumbuka sana na habari ya sikukuu hizi za kipagani. Ile siku ya Ijumaa ambayo ni sikukuu, wanasema ni Jumaa Kuu, watu wakaamriwa msile nyama kwa sababu ndiyo siku ambayo Tamuzi ameliwa na nguruwe mwitu. Na sikukuu hiyo walikuwa wanapeana zawadi za mitende, yale majani yale ambayo unayafahamu. Aona hata leo katika makanisa ya Kiprotestanti na makanisa ya Kikristo wakienda katika ibada hizo wanapewa miti ya mitende. Kwa nini? Walikuwa wanafanya vile wakiamini kwamba damu ya Tamuzi ilikuwa imeenea kwenye majani na watu wakawa wanatumiana zawadi. Ndio maana katika sikukuu hizo walikuwa wanatumiana zawadi zikiwa zina picha za mayai ya sungura. Nitakwambia sababu yake, ndugu mtazamaji. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 14:23. Ona walichokifanya wana wa Israeli na Mungu alichowaambia. Je, walikuwa wanafanya nini? Wafalme wa Kwanza 14:23 ndiyo inasema,
Inasema, maana hao pia wakajijengea mahali pa juu
nao pia wakajijengea mahali pa juu, ndiyo, na nguzo na maashera
na nguzo na maashera juu ya kila kilima kirefu
juu ya kila kilima kirefu, ndiyo,
na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Si unaona? Na juu ya kila mti wenye majani mabichi. Haikuanzia tu leo, ndugu mtazamaji, hata kipindi cha wana wa Israeli nao waliamua kufuata taratibu na tamaduni za kipagani. Ndiyo, nenda Nyakati wa Pili 28 mstari wa 4.
Mstari wa 24
Biblia inaeleza jambo pia makini sana. Nyakati wa Pili 28 mstari wa 4, Biblia inasema jambo lifuatalo. Ndiyo, inasema
inasema, akatoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu
wakatoa dhabihu na kufukiza uvumba mahali pa juu, ndiyo, na vilimani
na vilimani na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Si unaona hizo taratibu zilizofanywa na wapagani ndizo ambazo zilikuja kuendelea mpaka miaka iliyofuata hapo. Sasa nikwambie jambo makini sana, ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya. Sikukuu hizo umeanza kugundua chanzo chake, jinsi zinavyosherekewa, sio Biblia, isipokuwa ni taratibu za wapagani zikaingizwa katika makanisa ya Kikristo. Na nikwambie jambo hili makini sana, ndugu mtazamaji, habari ya kwamba Yesu eti alifufuka Jumapili, sikiliza, ni kifo cha Tamuzi ndiye aliyekuwa anazungumziwa hapo. Na sikukuu hizo nimekwambia katika Yeremia 7 fungu lile la 17 hadi 20, nimekwambia kuna baadhi ya taratibu walizokuwa wanazifanya hawa watu, na ndicho ambacho leo katika sikukuu hizo huwezi ukakuta kuna vitu vya kawaida. Habari ya chakula kinaandaliwa vyakula vya kawaida, unakuta vinywaji, bia ndizo ambazo zinaendelea kutumika katika sikukuu hizo. Ulevi, pombe, watu wanaendelea kutumia. Lakini nikwambie hata vyakula sio vya kawaida. Sasa Yeremia anapoandika mikate ilikuwa inaonekana ni chakula maarufu na chakula ambacho kilikuwa kinapendwa sana katika nyakati zake. Katika Yeremia sura ya 7 mstari ule wa 17 hadi 20, ona taratibu walizokuwa wanazifanya pia. Ndiyo.
Je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda
Je, uone wanavyotenda katika miji ya Yuda? Ndiyo.
na katika njia kuu za Yerusalemu?
Ndiyo.
Mstari wa 18, watoto huokota kuni
Mstari wa 18, watoto wanaokota kuni
na baba zao huwasha moto,
na baba zao wanawasha moto.
na wanawake kukanda unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji,
Unaona matukio kama hayo, ndugu mtazamaji, hayajaanzia leo, toka nyakati za nyuma huko, miaka mingi sana sikukuu hizo zimeendelea kufanywa na hata wengine wanaosema ni watu wa Mungu wa Kristo, lakini kiuhalisia ni dini na taratibu ambazo zilikuwa ni asili yake ni upagani.
wapate kunikasirisha mimi.
Wanamkasirisha Bwana.
Mstari wa 19, je, watu hawa wanikasirisha mimi?
Mstari wa 19, watu hawa wanamkasirisha. Yesu anauliza maneno hayo, asema Bwana,
Asema Bwana. Hawajikasirishi nafsi zao
hawajikasirishi nafsi zao
na kuzitia haya nyuso zao wenyewe?
na kujitia haya nyuso zao wenyewe? Hilo ndilo neno la Mungu. Kwa hiyo umeanza kugundua kwamba habari ya Pasaka inayosherekewa leo sio kwamba ndio ilikuwa mpango wa Mungu. Masomo yanayofuata nitakwambia Yesu alipokuja alianzisha kitu cha pekee sana ambacho leo kinaitwa meza ya Bwana.
Amen.
Maana hicho ndicho ambacho kinakutambulisha kwamba kupitia kafara na kifo cha Yesu pale Kalvari ndipo mwanadamu anaokolewa, ndipo mwanadamu anapookolewa.
Amina. Amen.
Lakini nikwambie kuna sikukuu nyingi sana leo zimeingizwa na zinasherekewa na watu mbalimbali. Kuna sikukuu inaitwa Valentine Day. Nitakwambia hapa ndugu mtazamaji uelewe. Sikukuu hiyo ilianza mnamo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka wa 269 baada ya Yesu kuzaliwa. Ilikuwaje? Kulikuwa na kasisi mmoja wa kanisa la Roman Catholic ambaye alikuwa anaitwa Valentinus. Sasa kuna kiongozi mmoja alikuwa ni kiongozi pia wa Kirumi ambaye alikuwa anaitwa Claudius wa pili. Huyu Claudius Yeye alikuwa ametangaza na kuandaa jeshi, ndiye aliyekuwa papa wa kipindi hicho. Alikuwa ameimarisha jeshi ili watu walinde dola ya Kirumi. Wito ukatolewa kwa ajili ya vijana mbalimbali wakasomee na kujifunza masuala ya jeshi. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri ni hii, ndugu mtazamaji, yule papa wa kipindi hicho Claudius wa pili alivyotangaza hivyo, akatoa amri akasema, ili ukajifunze mambo ya jeshi kwa ajili ya kulinda amani na ulinzi na taifa hili na ufalme huu wa Kirumi, hakikisha kama una mke lazima uachane naye, lakini inaruhusiwa tu kufanya ngono na uzinzi. Ndicho ambacho alitangaza papa wa kipindi hicho Claudius wa pili. Baada ya kutangaza tu akawaambia asije akasikia padre yeyote anafungisha ndoa kwa vijana wa kiume wa kipindi hicho. Sasa kilichofuata baada ya hapo, kuna padre mmoja ambaye alikuwa anaitwa Valentinus. Yeye alikataa akasema, hapana, siwezi nikakubaliana na hilo tangazo. Maana yake ni kwamba tunaruhusu vijana wazame katika uovu, watu wazame katika uzinzi, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa bahati mbaya, yule padre ambaye ni Valentinus akakamatwa akawekwa gerezani kule Italia ya leo. Baada ya kuwekwa tu gerezani, kuna mtu mmoja, historia iko wazi, inasema alikuwa ni binti tu wa kawaida, alikuwa ameenda kumtazama huyu Valentinus gerezani kwa ajili ya kumpa pole. Wakati amefika, ameongea naye, Valentinus akaandika barua akasema, wako Valentine. Toka siku hiyo ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili, ikatangazwa rasmi, na kwenye barua ile chini kabisa akaandika jina lake na akaandika kwako mpendwa wako. Kuanzia hapo ndipo ikakubalika mpaka leo inaendelea miaka ya 469 ya sikukuu hiyo ikapokelewa hata kanisa la Roma wanaendelea kuisherehekea leo kama sikukuu ya kidini. Ndio leo mataifa wanaambiwa kwamba ni sikukuu ya wapendanao, lakini kiuhalisia yalikuwa ni mambo tu yaliyokaa hivyo. Sasa utaniuliza, je, kuna maana yoyote ya kusherehekea sikukuu kama hizo, sijui sikukuu za wapendanao? Ona Biblia inavyosema, alafu nitakwambia kitabu kile cha Amosi 5:21 Biblia inasema, maana nilikuahidi katika somo lililopita tutasoma tena hilo fungu, anzia fungu la 20, Amosi 5 mstari ule wa 20 hadi 22. Biblia inasema maneno yafuatayo. Ndiyo.
Je, siku ya Bwana haitakuwa giza,
Je, sikukuu ya Bwana au siku ya Bwana haitakuwa giza? Ndiyo.
wala si nuru?
Wala si nuru?
Naam, yenye giza sana,
Naam, yenye giza sana.
wala haina mwanga.
Wala haina mwanga.
21.
21.
Mimi nazichukia sikukuu zenu,
Yesu anasema sikukuu ambazo chanzo chake hazitokani na neno la Mungu wala muasisi wake sio Mungu, anazichukia. Ndiyo.
nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Anadhidharau sana, wala hapendezwi na makutano ya dini. Ndiyo.
22.
22.
Naam, ijapokuwa mtanitolea sadaka zenu na kuteketezwa na sadaka zenu za unga,
Hata kama watatoa sadaka za maana sana katika sikukuu hizo, anasema hapendezwi nazo. Ndiyo.
sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu.
Hawezi kuzikubali sadaka zinazotolewa wakati wa Pasaka, zile ambazo zinasherekewa kinyume na utaratibu wa Mungu, zinazotolewa wakati wa Christmas, zinazotolewa wakati wa sikukuu ya Valentine. Umeona chanzo chake, ndugu mtazamaji, unaanza kuelewa ni sikukuu ambazo hazina asili yoyote katika neno la Mungu. Sasa nikwambie, katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari ule wa 30 hadi 32, Biblia inaeleza jambo lingine makini sana waliloambiwa wana wa Israeli. Maana na wao walipokutana na sikukuu hizi, Yesu anawaona asipowapa angalizo watajichanganya na sikukuu hizo za kipagani. Kuna mwingine anaweza akasema, mbona mimi ni mtu wa Mungu, kuna ubaya wote wa kusherehekea sikukuu hizo? Anasema anazichukia.
Kumbukumbu la Torati 12:30 hadi 32. Biblia inasema jambo makini sana, ndugu mtazamaji. Nimeona ni vyema tujifunze, maana wengi wanaangamia, hawajui asili ya sikukuu hizi. Na nitakwambia ukweli wote ambao unaendelea leo. Uongo mwingi umefundishwa kwenye makanisa na watu wakizani kwamba ndiyo sikukuu halali, lakini kuanzia leo shituka, fanya maamuzi, maana Yesu anakuja.
Amen.
Simama upande wa watu ambao wameamua kusimamia ukweli wa Biblia na Biblia peke yake.
Amen.
Biblia inasema Kumbukumbu la Torati sura ya 12:30 hadi 32. Biblia inasema,
Ujiangalie.
anawaambia pamoja na ndugu mtazamaji, tujiangalie. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo,
Usije ukanaswa ukawafuata,
usije ukajinasa ukawafuata, ndugu mtazamaji. Wakati wengine wanasherehekea Pasaka ambazo asili yake tumeona ni upagani, tofauti na ile inayozungumzwa kwenye neno la Mungu. Lakini nikwambie jambo lingine makini sana. Umeona habari ya Christmas, asili yake sio Mungu wa mbinguni. Ndiyo,
wakiisha kuangamizwa mbele yako,
wakisha kuangamiza au kuangamizwa mbele yako, ndiyo,
wala usije ukauliza habari za miungu yao,
usije ukauliza habari za miungu yao. Huo ndio wito wa Yesu hadi 32. Ndiyo, mkisema
ukisema, mataifa haya waitumikiaje miungu yao?
mataifa haya wanaitumikiaje miungu yao,
Nami nifanye vivyo?
nami nifanye vivyo.
Usimtende kama haya Bwana
Usimtende kama haya Bwana, ndiyo, Mungu wako,
Mungu wako, kwani kila yaliyo machukizo kwa Bwana
kila yaliyo machukizo kwa Bwana
ayachukiayo yeye, wameifanya miungu yao.
wamefanya miungu yao, ndiyo,
Kwa maana hata wana wao na binti zao
hata wana wao na binti zao, ndiyo,
huiteketeza hiyo miungu yao ndani ya moto.
huiteketeza hiyo miungu yao, ndiyo.
Mstari wa 32.
32.
Neno niwaagizalo lolote liangalieni kulifanya, usiliongeze wala usilipunguze.
Usiliongeze wala usilipunguze. Ndugu mtazamaji, tunapofika mwisho kabisa, jambo ambalo halijaelezwa katika neno la Mungu usiliongeze wala usilipunguze.
Amen.
Huo ndio wito wa Yesu.
Amen.
Mwaka wa 496 papa mmoja aliyekuwa anaitwa Gelasius ndiye aliyetangaza habari ya Valentine. Lakini nikwambie, katika sikukuu ya Christmas, somo lililopita, nakwambia kitu fulani hapa. Katika sikukuu hiyo ya Christmas watu walikuwa wanaamuliwa, hasa wale viongozi. Ndiyo sikukuu ambayo wafungwa walikuwa wanawekwa huru. Hiyo unaipata kwenye kitabu kile cha Yeremia 51, Yeremia sura 52 mstari wa 31. Ona Biblia inavyosema kile kilichokuwa kinafanyika katika sikukuu hizo, miongoni mwao sikukuu ya Christmas. Tena hapo Biblia iko wazi, inakutajia tarehe na mwezi mpaka mwaka. Unaona kabisa ndivyo ambavyo ilikuwa. Na nikwambie sikukuu hii pia ilianza kusherekewa hata kabla Yesu hajazaliwa. Ona Biblia inavyosema, yaani hata kabla Yesu mwenyewe hajazaliwa watu wanasherekea Christmas. Ona Biblia inavyosema, ndiyo kitabu kile cha Yeremia 52:31 anasema
Hata ikawa katika mwaka wa 37
mwaka wa 37 ndiyo
wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu
wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu, ndiyo mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
mwezi wa 12. Kumbuka mwaka wa 37 mwezi wa 12, ndiyo
siku ya 25 ya mwezi,
umeona kabisa inatajwa hapo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 37. Kulikuwa na tukio gani? Kulikuwa na sikukuu za Christmas, nimekwambia walikuwa na taratibu za kuwafungulia wafungwa, walikuwa wanawekwa huru. Kwa hiyo kuna mfungwa hapo alikuwa anawekwa huru, ndiyo
Evil Merodaki
Evil Merodach, ndiyo
mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
akimwinua kichwa chake Yehoyakini
Yehoyakini alikuwa ni mfalme wa Yuda, aliwekwa ndani. Wakati amewekwa ndani, anapoingia mfalme huyu wa Babeli Evil Merodach, yeye aliamua kumtoa yule mfalme wa Yuda akamweka huru, ndiyo
Mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Alitolewa gerezani. Ndugu mtazamaji, umeona na umeelewa kabisa kwamba sikukuu nyingi zinazoendelea katika ulimwengu wetu tulio nao, asili yake siyo Mungu wa mbinguni. Asilimia kubwa zimeanzishwa na wapagani. Ndugu mtazamaji, sasa nikutie moyo, unaweza ukadhani kwamba ukajiuliza, nitafanyeje wakati ndo nasherehekea sikukuu hizo? Wito wa Yesu, usiwafuate hao, usiwafuate hao.
Amen. Amina.
Fungu letu la mwisho, Mathayo sura ya 3 fungu la kwanza na la pili. Wito huu nitaendelea kuutoa ndugu mtazamaji mpaka mwisho kabisa wa masomo haya tutakapokuwa tunaendelea kujifunza. Yesu anasema Mathayo sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema,
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
akihubiri katika nyika ya Uyahudi.
akihubiri katika nyika ya Uyahudi. Nilikwambia masomo yaliyopita, dunia yetu ilipofikia tupo nyikani. Wanahitajika kina Yohana Mbatizaji watakaohubiri habari hizi kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, tutubu.
Amen.
Watakaohubiri masuala ya sikukuu kama hizi, watu wa mezani ndizo sikukuu za kweli, lakini kumbe, ndugu mtazamaji, umeweza kuelewa ulikuwa ni udanganyifu.
Amen.
Ndiyo, endelea.
Na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Na kusema tutubu, ndugu mtazamaji, ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa kweli huu ndio ukweli wa maandiko matakatifu. Lakini nikusihi, endelea kufuatilia masomo haya, utakuja kugundua jambo la pekee na nini kinakuja katika dunia hii. Fanya maamuzi mapema.
Amen.
Yesu anakuja na ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana. Tutakapokuwa tunaendelea na mfululizo wa masomo haya, utakuja kuelewa mambo makini sana. Lakini Yesu anasema tutubu, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amina.
Ikiwa ndilo kusudio lako, fanya maamuzi mapema kabisa kabla saa haijaja utakaposema ningejua, lakini utakuwa umechelewa sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji, unapofanya maamuzi haya.
Amina.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo ukweli huu umewekwa wazi hata kwa yule ndugu mtazamaji.
Amen.
Hivyo ninakusihi Bwana wa majeshi, kwa namna ya pekee sana, kuanzia sasa anapoendelea kusikiliza ujumbe huu, yamkini ndipo anapoanza kuelewa kumbe ulimwengu umefikia mwisho. Shauku hiyo ya kuendelea kujifunza na kufuatilia masomo haya, Bwana, kwa Roho yako Mtakatifu endelea kumsimamia.
Amen.
Lakini ninakusihi Yesu, endelea kutuandaa pamoja na ndugu mtazamaji kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Ndivyo tunavyoomba na kuamini na kushukuru kwa jina lako Yesu, amina.
Amina.
Bwana akubariki sana ndugu mtazamaji ambaye umeendelea kufuatilia masomo haya, na ninafurahi na ninabarikiwa sana ninapokuona kwa imani unafanya maamuzi kama hujafanya maamuzi kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Bwana akubariki sana.
Amen.